Ah, braza, mbona umekaa na mawazo sana braza? Shida nini?
Baba we acha tu. Unajua kwenye haya maisha bana, unaweza kuwa mpambanaji, unapambana sana. Sasa kwenye ule upambanaji, huwezi kupambana alafu matumizi yako na pesa zako ukizipata, lazima uwe na mtu wa kutumia naye. Ah, unatafuta mke bora.
Sawa.
Sasa kwenye ule mke bora, unajua umepata mke bora, kumbe umepata mwendawazimu bana. Sasa kama umepata mwendawazimu, huwa nafikiria na mtoto mtakayezaa, si anaweza kawa mwendawazimu?
Sawa.
Na kama ikiwa ni mwendawazimu, nakaa nafikiria sisi tunaopambana tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta pesa. Na mwanamke tunayemtafuta unasema unatafuta mke mwema, ndio tayari umeshapata mwendawazimu. Hiki kizazi tunapoelekea, si unaweza mkajikuta kama umetafuta mwendawazimu, unaweza mkazaa na watoto wendawazimu. Dunia nzima itakuwa ya wendawazimu sasa.
Ah, sema braza, umewaza mbali sana braza.
Ah, yani mimi yameshanichanganya sana kwa sababu niliyekuwa naye tayari ninaye mwendawazimu. Kwa hiyo nimeamua tu nikufe naye, nitakufa tu na mwendawazimu wangu.
Ila usikonde, usikonde, usikonde braza. Maisha ni haya haya, utapata mwingine. Swazi.
Kwa kweli.
Ondoa shaka braza.
Hamna shida, ila nitabidi tu nife na mwendawazimu wangu. Sasa nitafanyaje?